Wazalishaji wote, wekeni mkakati sasa wa kuongeza uwekezaji na uzalishaji wa bidhaa ambazo zina mahitaji makubwa. Mmejuaje mahitaji makubwa? Kupitia maonyesho ya 49 mmegundua bidhaa gani zina uhitaji mkubwa, ili muweze kuongeza uzalishaji, muweze kulifikia soko. Tunahitaji kupanua soko la ndani na nje kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia na viwandani. Haya ni mazao ambayo tunahitaji tuone tunakuwa na bidhaa ambazo zinakwenda kuleta matumaini makubwa. Tuna uhitaji mkubwa wa mazao ya samaki nje, hatujatosheleza soko. Hata la ndani pia. Dagaa wana uhitaji mkubwa sana leo, bado hatujamudu kusheneza soko la ndani na nje. Mwani sasa hivi tunataka tujitosheleze kwa matumizi ya ndani, kutengeneza sabuni na madawa, lakini pia kupitia maonyesho haya mmetoa elimu ya mwani unavyotumika na matumizi yake. Sasa twende tukazalishe zaidi. Wazalishaji wote, endeleeni kuzalisha bidhaa zenye ubora mkubwa ili watumiaji wetu waweze kuridhika na ubora wake. Nataka tushindane na biashara nyingine za kimataifa. Lakini sasa pamoja na hayo, msisahau kuitumia ile haki ya nembo ya Tanzania ambayo ni alama yetu ya taifa letu. Kila bidhaa unayozalisha hakikisha pale chini imeandika Made in Tanzania. Hiyo ndio nembo yetu ya taifa, na hiyo ndio itawapeleka kwenye masoko, sababu bidhaa zetu nyingine malighafi zilikuwa zinatoka hapa zinafungashwa mahali alafu zinatangazwa nchi hiyo, alafu sisi tulikuwa tufahamiki. Sasa tumefumbua macho, tumeona. Endelea kutanua macho, tuone zaidi masoko haya. Tumia nembo ya Made in Tanzania. Leo hii washiriki mlioko hapa wa ndani na nje, nataka niwahakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi Zanzibar zitaendelea kuhamasisha biashara na uwekezaji kutoka nje na ndani ya nchi katika maeneo yetu ya kimkakati kwa lengo la kuchangia kukamilisha katika pato letu la taifa na kuweza kuwanufaisha Watanzania wetu.